Tunaendelea na story bado na bado tuko na brother hapa na bado anaendelea kutupa mkasa wake kwa yale yote ambayo yeye ameyapitia. Story yake ni kubwa sana, story yake ni ndefu na story yake na matukio mengi makubwa ambayo huenda ikawa mimi nafikiri bado hujawahi kusikia. Ni vitu vikubwa na vizito sana ambavyo tunaendelea navyo kuendelea kumsikiliza brother hapa. Na nichukua fursa hii pia kukukumbusha kuhusiana na group letu la WhatsApp ambalo huko tunajadili vitu vingi kuhusiana na story, watu wanatoa comment zao, wanatoa maoni yao, wanatoa suggestion zao kuhusiana na story na watu wamekuwa kama familia moja huko na tunajadili kwa pamoja vitu vingi sana. Kwa hiyo karibu sana, utanicheck kwa hiyo namba ambayo inapita hapo, utaniambia ni ku add na mimi nitaku add kwenye group hilo la WhatsApp na tutakuwa familia moja. As always tunakuwa tunapendana. Mimi nawapenda pia. Kwa hiyo niko na brother hapa ambaye tunaendelea naye story. Habari yako kwanza kaka?
Salama, mambo yanaenda
Mambo yanaenda. Habari za siku mbili tatu hizi ambazo tumepishana hapa.
nzuri sana.
Sasa tunaendelea sasa na story. Ni matukio gani ambayo pia hapo yalikuwa yakiendelea kutokea?
Yaani pale kiukweli kuna tukio fulani ambayo iliyotokea ambao kwamba kwa upande wangu kwamba ilinikosti sana, afu ikawa imenisikitisha ile mbaya, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi niliwaga kwenda kwa wazee. Baada ya kwenda kwa wazee kule ambako unapoendaga, nikaa nimepewa misukule kama 90, nikaa nimeenda nao wapi? Nigeria. Baada ya kufika kule sokoni, kwa sababu kule soko ni kubwa, watu wanakujua watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Katika kuongea nilikuwa naongea na mteja ile anaongea naye, ghafla nikawa nimeona kwamba ile misukule yangu ambayo niliokuja nayo haipo tena. Nikaangalia angalia pale, nikaitafuta, nikaa nimeikosa. Ila kuna kitu kimoja ambacho kwamba naweza nikasema kwamba shetani ni mtu ambaye yani sio mtu mzuri, afadhiliki.
Yaani hiyo misukule yako ilikuwa imepotea potea vipi hapo?
Kwamba hiyo misukule kwamba kwa mimi sijajua kwamba ilikuwa inapotea, ilipotea katika misingi ipi, maana hata mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa, kwa sababu nilipofika sokoni kama imetokea doni mteja, kwa sababu kule yani tunavyofanyaga hiyo biashara ya misukule tunavyouza, yani kwanza tunakumbana yani nchi tofauti tofauti, yani nakuwa ni soko, yani tunavyouza misukule ni kama tunavyouza samaki ama tunavyouza nyanya, yani tunakuwa watu kibao, ila watu wanachama. Alafu sio kila mtu unakuta ana uwezo wake wa kipesa na nguvu zake. Sasa baada ya kuongea na yule mteja, nipo naongea naye ile tumeongea tumefikia bei, kuangalia misukule pale sehemu nilipokuwepo nimewaweka hawapo Nigeria hiyo.
Nigeria hiyo.
Nikaa nimeumiza kichwa sasa kwamba misukule inakuwepoaje, nikawatafuta nikaa nimewakosa. Sasa baada hapo nikakaa nikasema kabisa ni kweli shetani sio mtu mzuri, hata kama ukimfanyia wema waje, hata kama ukimtendea mazuri aje, ila yeye amnafu tena. Nikawepo nagundua labda sababu ya wenyewe kunipa ile misukule kwamba niondoke nao, walikuwa wameshajua kabisa kwamba nikienda nayo hapa labda naweza nikapoteza ama nikaibiwa ama nikafanyaje, hadi nikashindwa kuelewa. Nikawa nimesema basi si kesi. Baada ya kuangalia angalia pale mimi nikaa nimewakosa, nikaa nimeenda kwa wazee. Baada ya kufika kwa wazee ni kweli nikaa nimewaambia, eh bana, wale watu ambao niliondoka nao wamepotea. Kwanza hawajanielewa. Wanaanzaje kupotea wakati sisi tumekupa nguvu, tumekupa uwezo, alafu ni watu wetu sisi? Kwa sababu wale ambao niliondoka nao swali ambao nawachukuaga mimi ni wenyewe, yani walinipa kama dili ya pembeni. Eh bana, njoo kuna watu wetu ambao wanatakiwa wafanyeje, uwapeleke. Kwa hapo mimi nikawa nimegundua labda kuna mchezo ambao wamenifanyia, kwa sababu siku zote shetani kwanza ni mtu ambaye haga riziki, hata kama ukimfanyiaje. Ndio kitu cha kwanza, hata kama ukimfanyia mema aje, shetani huaga riziki. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kwanza, kwa sababu mimi nilijua tu kwamba wananifanyia mchezo, watakaponifanyia mchezo mimi nikikosea, ili wenyewe wapate nafasi ya kuniomba kitu fulani, kwa sababu shetani anaweza akakuomba mtu ama kitu kabla wao hujakosea kitu. Natakiwa kwanza ukosee ili apate ile nafasi ama ile nguvu ya kukuomba kitu fulani.
Kwa maana hiyo sasa ile misukule wao ndo waliipoteza ama ilipotea potea vipi pale sokoni?
Ila kwa mimi yani ninavyoona kwamba wenyewe ndio watakuwa yani waliopoteza ile pale misukuli, yani kama pale kuna mchezo fulani ambao walionifanyia ili afu wale misukule wakamepotea, kuna mchezo pale ambao uliofanyika.
Sio kwamba yenyewe ilipotea ama labda ulikutana na magwiji ambao akakuibia sasa kwenye biashara. Maana ile ni biashara sasa umesema.
Ndio ile kweli, ile kiukweli ile pale ni biashara.
Au ilikuwa kwa
Ila kwa mimi, kwa mtazamo wangu, yani nilivyojiongeza kwa mahesabu yangu haraka haraka, niliona kwamba ni kuna mchezo fulani ambao umefanyika pale. Sasa baada hapo ya kwenda kuambia wazee, wakawa wamenisema sana, tumekupa nguvu, tumekupa uwezo nini, sasa unaanzaje kupoteza hiyo, hapo ni jambo lisilowezekana nini. Nikaongeongea nao pale, nikajitetea, wakaniambia kwamba yani haiwezekani. Sasa baada ya kukaa tu pale, nikaa nimepigwa faini. Na faini ambayo niliyopigwa mimi, nikaa nimwambia ni kati ya mke, mtoto ama mama, inatakiwa mmoja mimi nimtoe kafara. Sasa baada hapo
Ulikuwa na mtoto mwingine yule ambao ulimtoa au ulikuwa na
amna, kwa sababu mimi nilikuwa na watoto watatu.
Ah, okay.
Nilikuwa na watoto watatu, mtoto mmoja nimemtoa. Ndio nikaanza kupata hizo pesa, wakawa wamebaki wawili na mke wangu. Kwa hiyo tena wakawa wameniambia mtoto, mama ama mke wangu, nimtafute mmoja ambao nitakayofanyeje, nitakayomtoa mimi. Kwa sababu kule shadala kule tulivyo kule Freemason kule, yani ukikosea ndio yani unapigwa faini ambao wenyewe wanaoitaka wenyewe unapokuwa unakosea. Sasa walivyoniambia hivyo, nikaa nimekaa, nikaa nimeumiza kichwa kweli, na muda mwingi kweli sijatoa kafara yoyote ile. Sasa baada hapo nikakaa nikajifikiria kwamba ama ndo sababu ya wenyewe kuniagiza ama kunipa dili inakuwepoaje? Yani mimi nikakaa nikaumiza kichwa, nikasema da, sina cha kufanya kwa sababu ndivyo nimeshajiunga tena mimi mwenyewe. Nikakaa nilivyojifikiria, nikasema basi inatakiwa tu mimi nifanye hivyo. Nikaa nimewambia pale, ila wakawa wamenipa kama ndani ya wiki mbili.
Umtoe nani sasa?
Ha?
Ndani ya kimbilizo, yani utoe nini?
Ila kwa mimi nilimtoa
Mwanao tena mwanao.
mwanangu tena wa pili nikaa nimemtoa. Kwa hiyo nikaa nimebaki na mtoto mmoja na mke wangu tu, na mimi jumla tukawa watatu. Nikaa nimemtoa tena mwanangu mmoja. Nikatoka hapo nikaenda nyumbani, nikaa nimetulia, ila nimefika pale ni kama na mawazo mawazo nini. Mke wangu ananiuliza kwamba kuna tatizo gani, ila mimi naambia hamna, kawaida tu. Yani kama yani na mawazo mengi sana. Hivi kwa nini shetani anafanya hivi? Yani hapo nipo naongea moyoni, hivi kwa nini shetani anafanya hivi? Mbona riziki? Yani wema wote niliyomtendea kwa sababu nimekosea, kwa ndio wote nakuwepo hivi. Yani kwa nimesema ni shetani sio mtu mzuri. Yani hata kama ungesema kwamba uwe ukoo mzima, yani ukoo mzima kwa wote uwe, yani siku ukikosea, yani ni lazima utaambiwa inatakiwa utoe sadaka ya kitu fulani. Yani unaweza ukaambiwa hata utoe yani baadhi ya kiungo chako kilioko mwilini mwako, unaweza ukatoa hata dole ile hapa la mwisho unaweza ukakata. Yani ni lazima tu utoe kafara, kwa sababu shetani ni mtu ambaye sio rizika. Kwanza amthamini mtu, anakuthamini pale ambako anapokuwa anakupa ile kazi yake, chukua fanya hivi na hivi, ndio hapo anakuthamini. Ila yani ukifanya kazi yake vizuri, ukitoka unakuwa una thamani naye tena, yani akuthamini. Pale unapokuwa unakosea, yani ujue kabisa ni shetani akuthamini. Yani thamani yake ni pale anapokuambia nifanyie kazi fulani, yani hapo ujue ndio anakuthamini kwa sababu amekupa kazi. Ukimaliza hiyo kazi, ukifeli ama ukifaulu, basi ujue yani hakuthamini tena wala hana thamani na wewe. Ila mimi nikakaa nikajiuliza sana maswali mengi kichwani, nikasema kwa sababu ndio hivyo imeshatokea, hiyo hapo ina shida kweli. Mimi kama kawaida yangu nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hapo hivyo ile masuala ya kusema kwamba niende kula bata nini zile, yale kazi zangu zile za kwenda maklabu nini, naenda kuwachukua chukua kina dada nini sijui ile, na huwa nageuza kuwa misukuli. Yani hapo nikawa nimestopisha kwanza mambo yangu yote hadi nitakapomaliza hii kazi ambayo niliopewa wenyewe, alafu ndio kazi yangu tena inaendelea. Nikawa nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yani kila siku nakaa nafikiria, nasema sababu nikifeli hela zinarudi ama naweza nikauliwa mimi, inakuwepoaje? Na unajua siku zote yani hela ina vishawishi vibaya sana. Yani hela kama unavyosema kwamba hela ni shetani, sio siri.
Hela ni shetani kweli kweli.
Ni shetani kabisa. Yani ni shetani kwa mtu ambaye asiojua, ndio anaweza kukwambia tu hela zipo tu zimekuja. Hela kwa sisi ambao tunajua chanzo, sehemu ambapo hela inapotokea, inapopatikana, njia za hela, yani hela ni shetani kabisa. Hela mimi yani chanzo cha hela mimi nakijua sana, na najua sehemu ambako hela zinapotokea na zinatengenezwaje hadi zinakuja kutufikia sisi, zimetokea wapi na ni nani ambaye anazimiliki.
Wewe unajua chanzo kipi cha hela?
Yani njia zote zapo nazijua, na ukihitaji Historia kuhusu swala la pesa mimi nitakwambia kwamba zimetokea wapi, hazijashushwa na Mwenyezi Mungu, ila mbele mbele ya story hii mimi nitakwambia.
Hebu tuambie hela ilitokea wapi?
Subiri nimalizie story yangu hapa ili twende hatua kwa hatua. Sasa baada hapo nikaa nimekaa naumiza kichwa, nikasema kwamba kuna mtu ambaye anayetaka kuwa maskini hapa chini ya jua. Nikaona kawaida tu, si mtoto. Mtoto anazaliwa mtoto mwingine. Yaani tu, yani kikubwa tu ni uwe na mke tu na nguvu zako tu wewe. Na maji yako yanafanya kazi. Nikasema kwamba mtoto atapatikana. Kweli nimeenda wiki ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili, kweli tukaendaenda hivyo hivyo.
Na maji yako hayo yanafanya kazi.
Usiku ulivyofika usiku, mimi kama kawaida yangu nikaa nimebadilika. Nilivyobadilika nilikuwa nimebadilika paka kama kawaida yangu, utoaji wangu ule pale nikaa nimebadilika paka, alafu nikasimama nyuma mlango kama kawaida yangu. Mtoto wangu ule pale nikaa nimefanyaje? Nikaa nimemtoa. Kwanza kabla hata sijafanya kitu chochote, kuna vitu fulani nilivyomfanyia ule pale mtoto wangu usiku ule pale, maana kuna ugonjwa ambao niliompa ule mtoto wangu, yaani ugonjwa ambao ni wa kansa. Ule mtoto wangu alikuwa ni wa kiume, kansa yenyewe huyo kansa yenyewe ilikuwa sehemu za siri. Nikamtupia kwanza ule pale ugonjwa.
Kumbe kansa zipo, kansa za kichawi pia. Kuna mtu mmoja aliniambia kuna ukimwi wa kawaida na ukimwi wa kishirikina wa uchawi, yaani mtu unalogezewa unakuwa unaupata ukimwi na ukienda kupima unakutana nao.
Zipo
Na kwenye kansa pia ipo.
na kuna kansa hapo. Unajua kila ugonjwa ambao unaojua wewe upo wa kichawi na upo wa kawaida tu, wa kuumwa kawaida.
I see.
Yaani wote, yani kama alikwambia hivyo hajakosea, kaongea ukweli. Sasa baada hapo kumtupia ule ugonjwa wa mwanangu, ugonjwa wa kansa, nikaa nimeamka kama asubuhi hivi. Nikaa nimemwaga mke wangu, nikamwambia kwamba mimi nasafiri, yani ndio kama kawaida yangu mimi. Nikawa nimesafiri. Nilivyosafiri nikawa nimeenda mkoani. Nimekaa kule kama ndani ya siku tatu, mwanangu akawa anaumwa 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 anaumwa, mke wangu akawa amenipigia simu, kuna moja mbili tatu, nikamwambia mpeleke hospitalini. Wakaenda naye hospital, matibabu matibabu, yani ule ugonjwa yani kadri ninavyokuwepo kule, yani mimi ndo nazidi yani kuongeza. Yani ikagundulika kwamba huyu mtoto yani kwamba haiwezekani. Nikamwongezea tena maradhi vile vile, mtoto akaenda yani kama ndani ya wiki tatu kama ilivyotumia yule mtoto akamfanyaje, akamekufa.
Sasa hiyo kansa ya sehemu za siri palikuwa pakoje?
Hiyo hapo kansa sehemu za siri. Yaani sehemu za siri, yani mimi nilivyomtupia hapo ugonjwa mimi sijaangalia, kwa sababu yani kawaida yetu sisi, yani unapokuwa unamtupia mtu kitu ama unapokuwa unamroga mtu ama unapokuwa unamfanyia kitu kibaya, inatakiwa kwamba wewe usiende na wala usiangalie, labda tu siku ya mazishi ndio unaweza ukaenda pale.
Sasa mtoto wako mwenyewe lakini ulikuwa umwangalii.
Mimi mtoto wangu nipo kama leo, kama nilivyomtupia ugonjwa ile pale, nilivyomroga kama leo, yani kesho mimi nikaa nimeamka, nikaa nimeaga kwamba mimi nasafiri, kwa sababu hata saa kesho kama kesho kutwa ndio sasa ule ugonjwa ukawa mkubwa sana, yani mtoto akazidiwa sana. Kwa hapo amezidiwa, mimi nilikuwa nimeshasafiri. Kwa hiyo baada hapo ndio mke wangu akamnipigia simu, nikamwambia mpeleke hospitalini, akampeleka huko. Wakawa ameenda kama ndani kama wiki tatu, mtoto kama amefanyaje, akawa amefariki. Baada ya kufariki akawa amenipigia simu, mwanangu kafariki. Nikaa nimekuja hadi pale, mtoto akawa amechukuliwa. Msiba ukawa umetokea pale, watu wakalia, mambo mengine akaendelea utaratibu wa msiba kama kawaida. Ikawa maisha hivyo. Sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwepo na kitu ambacho ninaweza nikamfanyia mtu. Yaani nikimfanyia mtu labda kwa mfano leo kwamba nimemkosea mtu au sio, labda nimemtukana. Alafu nikishamtukana, nikitaka tena kumtukana yule pale mtu, kuna kitu ambacho naweza nikamfanyia.
Kitu gani?
Yaani kuna uchawi fulani hivi ambao mimi nao wa kufanyaje, wa kupuliza. Yaani kwa mfano mle ndani kuna uchawi ambao niliopuliza. Na ule uchawi nilimpuliza kwa niaba ya kufanyaje, ya kumfunga mimi mke wangu. Na nilivyomfunga mke wangu, kwa sababu kifo cha mtoto wa kwanza na mtoto wa pili hakina utofauti. Yaani utofauti ni katika maradhi. Yaani ni vile vile tu. Yaani utofauti tu ni katika maradhi. Kwa hiyo mimi mke wangu nifanyaje, nilimfunga ili yeye asije kaongea mbona kama mtoto wa kwanza aliyofariki na huyu hapo wa pili ndo kama vile vile. Yaani asahau.
Ah, ule mpumbazi.
Ndo kitu ambacho nilichomfanyia. Yaani kwamba anasahau, ajui kwamba eba yule mtoto wa kwanza aliyofariki kafariki kama hivi hivi, tena na mtoto wa pili ni hivi hivi, hapa katikati kuna nini? Kwa hiyo pale yani nikaa nimemfunga kama kitu fulani, yani asiwepo na ile kumbukumbu kwamba mtoto wa kwanza ilitokea hivi na mtoto wa pili ilitokea hivi hivi. Baada hapo mazishi yakaendelea, nikaa nimemaliza kila kitu. Baada ya kumaliza Nimeenda kwa wazee, nimeona nao. Wakaniambia kwamba tunashukuru sana, ile ikafanyika ni sherehe kubwa sana, yani siku hiyo tulikumbana yani na watu tu wengi sana ambao ni wanachama wenzetu wa Freemason. Yani tukumbana na wengi sana. Yani sana tena wote walikuwepo ni hapa Tanzania, yani wengi sana, sio haja ya kuwataja. Maana nikisema kwamba niwataje hiyo tena inaweza kuwepo kesi, kwa sababu hata hapa hivi nilipo ni kama yani kuna ugomvi fulani kati ya wenyewe na mimi baada ya kujitoa huko. Kwa hiyo wengine mimi siwezi nikawataja. Ila siku ikifikia kwamba bana nakuwa naliwe tu, kwa sababu duniani tunapita, yani mimi naweza nikaongea mengi sana zaidi ya hayo. Sasa baada ya kwenda kule, sherehe ikawa kubwa sana, tena sherehe ilikuwa kubwa kubwa kweli, watu wakafurahia damu nini kama kawaida. Baada hapo hivyo nikaa nimepewa nguvu, afu wakawa wamenipa msisitizo wao, bwana, unapokuwa unapewa kazi inatakiwa makini, kwa sababu hivi na hivi, watu nguvu zinatofautiana, sijui nini na nini nini, kwa sababu kule Freemason tulivyo, sio tufikirie kwamba mtu anapokuwa Freemason eti kwamba uwezo wao wa kinguvu unakuwa unalingana, hamna. Yaani hata kipesa, yani ndio kama nilivyoongea kwamba tulivyo si kule Freemason na tulivyo huko duniani, yani hamna tofauti. Kwa sababu kule ni vyeo vinatofautiana, kuna mwenyekiti, sijui kuna nani, yani vyeo kama tunavyoona, sijui waziri, sijui nani nani, yani viongozi yani tofauti, yani na kule ndio tunavyoishi, yani utawala kama uwapo. Kwa sababu kule nako kuna mtu ambaye ana pesa za kawaida, pesa zaidi, pesa zaidi, pesa zaidi, pesa kwa sisi wanachama. Na kama ndo tulivyo huko duniani tu ile kawaida, kuna mtu ambaye unajua ule pale unaweza kujua fulani ni Freemason, fulani ni Freemason, ila kipesa hawalingani. Ni lazima utajua kabisa kweli fulani ni Freemason na ni Freemason, ila fulani ana pesa zaidi ya fulani. Sasa kwa nini wote ni Freemason alafu ana pesa zaidi ya huyu? Kwa sasa kule yani tunavyoishi, yani ndo kama hivyo. Na ili upate pesa inategemeana kwamba yani tuseme kwamba na utoaji wako wa kafara na ule yani na kama unavyokuwepo unaagiza ulivyokuwepo makini. Kwa hiyo unapokuwa unaagiza bwana nifanya kitu fulani, unafanya kwa muda huo huo, afu unakuwepo makini na wale pia ambao unaowafanyeje, unaowaunganisha na kupitia chama cha Freemason, unaowapeleka kule. Ndio kitu kinachosababisha kwamba mtu uwe na uwezo mkubwa sana wa kipesa. Na kule unapokuwa unaenda kule Freemason, unaona unajikuta una cheo. Unaweza kuwepo huko duniani kawaida hauna cheo chochote kile, labda ni mfanyabiashara wa kawaida, ila ukifika kule katika utawala wetu unajikuta ni kule vile una cheo.
Yaani kumbe hizo masuala ya kuongezewa pesa na kupata vyeo inatokana pia na kumshawishi mtu mwingine pia kujiunga, kuongeza wanachama.
Ndio hivyo kuongeza wanachama, kwa sababu ukishaongeza wanachama wakiwepo wengi kule unakuwa unapandishwa daraja, yani unakuwepo wewe ni member.
Unakuwa unapandishwa daraja. Kumbe sio tu kutoa kafara.
Sio tu kutoa kafara. Hiyo kutoa kafara yani ile hapo swala la kutoa kafara yani ni mkataba wao.
Huo ni mkataba wa lazima.
Yani hapo yani hapo kwamba ni lazima unapokuwa una sign mkataba pale, yani ni lazima utoe kafara. Sasa kuna vile vitu vya kujiongeza, hata kama unajua mtu unapokuwepo labda umeajiriwa labda kwenye kampuni yote ile, unajua katika kampuni hapa labda wewe kazi yako itakuwepo ni, alafu sometimes boss akikuona labda unafanya hii kazi yako unaacha unaenda tena kufanya kazi nyingine ambao haujaambiwa, ila hiyo kazi unaijua ukafanya na hii na hii, mwisho wa siku boss ataona da, huyu mtu kweli inaonekana kwamba ana juhudi ya kazi afu ipo vizuri sana, inaonekana hata kampuni yangu anajali. Kama ulikuwa unapewa labda 500,000 kwa mwezi, unaweza ukasikia na kuongezea mshahara 700,000, kwa sababu sasa una juhudi zako, unaweza ukajikuta unapanda vyeo. Ndo kama kule ilivyo. Yani unapokuwa na ule uwezo wa kumshawishi mtu bwana, kuna 1 2 3, akikubalia ukimpeleka kule, yani basi yani unawekwa tu kwa orodha kabisa, bwana fulani kaongeza mtu fulani. Yani kuna kiwango ambacho ukishaongeza tu kule, yani unajikuta ni member. Unaweza ukajikuta una wazazi, una watoto, alafu wewe ni watu wanajua kwamba fulani ni Freemason, ana wazazi, ana watoto. Sasa kwa nini kama ni Freemason wazazi wapo, watoto wapo, mke, kila mtu, mbona hajafa hata mtu yoyote ule? Wakati fulani tunajua kwamba ni Freemason na alama zote za Freemason sasa anazifanya, kwa inakuwepoaje? Hapo ndo watu waga wanaumiza kichwa. Wanajua kabisa labda siku yake ya kutoa kafara bado haijaanza, hamna. Yaani hapo inategemeana. Na kwanza ukitaka kuingia Freemason ili kidogo mambo yako yaende vizuri, inatakiwa uwepo makini, unajiongeza katika hiyo swala la kuwashawishi watu ili wajiunge na wenyewe katika chama hicho. Hapo ndio inatakiwa sasa uwepo makini.
Yani sio swala rahisi la kumshawishi mtu. Mfano wewe uje uniambie mimi niingie Freemason, sio swala rahisi. Unaangalia na mtu sana sana wale watu ambao wenye hali za chini sana, ambao unajua kabisa huyu ana shida ya pesa, labda unamshawishi kwa hela ama vipi, au ni mtu yoyote tu, yani unakuwa unafanya kama promotion kuhusu Freemason, au unakuwa unafanyaje, au unapewa uwezo wa kiuchawi kumpumbaza mtu.
Amna, kwa sababu pale kuhusu swala la kumshawishi mtu au pewe kitu chochote cha kusema kwamba Cha kumshawishi mtu eti kwamba ili akukubali. Ingekuwa tu kwamba tunapewa uwezo kama wapo, basi ingekuwepo kwamba tuseme kwamba kwa sababu ingekuwa tu mtu yote unamfuata, basi tuseme kwamba dunia nzima, yani ile pale, yani ni uwezo wako wewe sasa.
Mm.
Uwezo wako wewe sasa kumshawishi huyo mtu, angalie kwamba wewe una uwezo gani na unaweza yani unamshawishi mtu.
Mm.
Yani ni kama watu kwa mfano uwepo hapa afu uambie bani labda unahitajika uende nje za nchi afu upitie mpakani. Kwa hiyo utakapofika pale usiongee kwamba labda mimi ni Mkenya kama mimi ni Mkongo nataka niende zangu Kongo ama Kenya.
Mm.
Inatakiwa utumie mbinu unazozijua wewe pale ili uvuke, ndo kama vile yani unamshawishi mtu kwa nguvu zako, yani kwa uwezo wako wewe ili umpeleke kule. Yani utakapompeleka kule ndio atajua kabisa huyu mtu kweli ana kishawishi cha kumshawishi mtu hadi aje huku. Inaonekana kabisa kwamba yupo vizuri, unaongezewa daraja.
Sawa sawa. Kwa sasa pale mtoto wako akawa amefariki pale.
Kwa kama hiyo. Kwa hiyo mtoto wangu akawa amefariki, alivyofariki, mazishi alivyoisha, ndio ikawa imefanyika sherehe kubwa sana.
Mhm. Sherehe tena
Sherehe ilifanyika kubwa sana kule ambako sio nyumbani, kule kabisa ni Freemason kule kuzimu kabisa, ikafanyika sherehe kubwa sana na wanachama wenzangu, yani wengi, yani tena wanachama wenzangu wote walikuwepo ni Watanzania.
pale nyumbani au? Mm. Ah, okay, sawa. Mm. Mm.
Tena ni wengi sana, yani wengi wengi sana ambao nao wajua hata leo nikiwaona nini najua kabisa huyu ni mwanachama, hapa ni mwanachama.
Na wewe wanakujua.
Ikafanyika na mimi wananijua tena sana.
Mm.
Ikafanyika ni sherehe kubwa sana pale nini, watu wakafurahi, wakaenjoy, wakunywa wakanywa nini. Baada hapo ndo nikaa nimeitwa, nikaa nimeenda sehemu, nikaa nimepewa shukurani sana, nimejitahidi, sijawahi kukosea, mimi ndo mtu, yani nikapewa ni sifa zote, yani sifa zote kabisa, yani nimepewa kabisa, ni shetani akanipa sifa zote, yani wewe ndo kidume nini, upo vizuri, sijui ni, yani maneno mengi sana tunapoona kwambia kitu ujifikirii, sijui nini, akaniambia mambo mengi, kuna nguvu tena baadhi akanijaza, akanipa nguvu, akaniambia kwamba niondoke, nikaa nimeondoka.
Mm.
Sasa nilipofika nyumbani, nikaa nimekaa nawaza, au jamaa mbona ananisifia sana, nikubali mimi nina nguvu, sijui nipo vizuri, yani mimi ni mpole, ni msikivu nini. Mbona sasa ninapokosea nikimwambia kwamba samahani, nitajirekebisha siku nyingine sifanye kitu fulani, kwa nini anikubali? Kwanza nikaanza kukaa naumiza kichwa, nasema da, kweli shetani kama nikumtumikia, kwa sababu ujue kuna vijana ambao wanatamani, ama kuna watu wengine ambao wanatamani leo ama kesho apate hata ile nafasi ya kwenda Freemason.
Mm. Mm.
Yaani apate hata nafasi ya kwenda Freemason akachukua hizo pesa, kwa sababu unajua mtu anapokuwa anakaa anawaza kwamba bana mimi niende Freemason nikachukue pesa.
Mm.
Tunasema kwamba hapo ni matamanio tu na ni umaskini ndio unaomsababisha kwamba aongee hivyo, labda bana mimi nahitaji nafasi niende Freemason, sijui nikachukue hivi na hivi, hamna. Yaani kwa mimi najua kwamba ni matamanio na ni tamaa, ila Freemason sio sehemu nzuri. Kwa sisi watu ambao tuliokwenda kule, yani sio sehemu nzuri na wala sio sehemu ya kwenda.
Mm. Kwa sasa safari yako za kuenda kuuza misukule na nini na nini zikawa zimeishia hapo au ziliendelea?
Hamna, mi safari zangu mimi ziliendelea baada ya kutoka kafara pale, si ndio nikawa nimeruhusiwa kwamba mambo yangu nifanye.
Haya.
Kwa hiyo hapo ndio nikawepo huru, nikawa nimerudi nyumbani, nikawa nimekaa kaa tu pale, nikawa nimeanza tena harakati.
Mm.
Baada hapo tena nimekaa kitu kama ndani kama mwezi, nikawa nimemwaga mke wangu kwamba mimi nasafiri.
Mm. Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu ile nasafiri, kumbe sisafiri, nipo hapo hapo, ila nipo mbali na pale ambako ninapoishi mimi na mke wangu.
Mm.
Baada hapo nikaendelea na kazi yangu kama kawaida. Usiku naenda zangu kwenye maklabu kama kawaida. Yani mimi mfumo wangu ulikuwa tu ni ule ule, yani nikifika bia sana nini pombe kali, yani nikifika kwenye meza yani najaza vinywaji. Yani hata kama mtu ambaye yuko pembeni lazima kwanza abaki anajifikiria yule pale ni nani na anafanya kazi gani na ana cheo gani na ni mtoto wa nani na yupoje. Yani watu wanakaa wanaumiza maswali kwa sababu mambo ambayo nilikuwa nayafanya yani ni vigumu sana yani mtu wote kuja kufanya kitu kama kile pale. Hadi wengine huyu mtu mbona kama yani yupo peke yake, yani nipo peke yangu, vinywaji ambavyo ninavyoagiza, yani vinywaji ambavyo ninavyoagiza hata kama tukiwa watu 20 tunaweza wote tukanywa na vikabaki na wote tukafa, yani tumelewa hadi tukafa.
Mm.
Ila sasa mimi naagiza peke yangu, yani meza nimejaza hadi watu wanabaki wananishangaa kwamba huyu ni mtu aina gani. Ila
Na sasa point yako kujaza vinywaji ni nini?
pointi yangu mimi ya kujaza vile pale vinywaji, kwa sababu mimi najua kwamba nitapata wadau, na sababu yangu kubwa mimi kujaza vile pale vinywaji, mimi si nilikuwa nahitaji sifa ili nionekane kwamba mimi ndo mimi, mimi ndo doni sifa.
Ah. Mm.
Na sifa zile pale nilikuwa nazitafuta kwa wanawake, kwa sababu mimi asilimia nyingi watu ambao nilikuwa nawapenda sana mimi ni wanawake, kwa sababu wanawake ndio watu wazuri.
Mm.
Yani katika mafanikio wanawake ndio ambao nilikuwa fani, hata kama nikienda kuuza misukule, nikienda na wanawake yani napata hela nyingi sana zaidi hata watoto wa kiume.
Kuna mimi sifa za kujaza vile ili zile sifa kwa niaba wafanyaji wanawake wakishaona vile wanajua kabisa huyu hapa ni PDG. Ni PDG, yani hapa kweli ni papa. Yani nilikuwa nawashawishi sana wanawake wakishaona vile mara wanakuja, kaka, naona upo peke yako kampani sijui na nini, mimi nawaambia tu kwamba haina shida. Wanakaa kweli wanawake wanaweza kakata pale hata wanawake 10, 15 hadi 20 wote wanakaa pale. Natumia nao vinywaji tunakunywa, yani vikisha vile pale mimi naagiza tena vile. Yani mimi nawaagizia wale pale hadi watakapoongea kwamba wenyewe bani tumeridhika. Yaani wakisema kwamba tumeridhika, hapo ndo nastopisha. Yaani naagiza ni kinywaji chochote ambacho watakachokihitaji Tanzania hii. Yaani kinywaji chochote kile ambacho watakachokihitaji mimi nina uwezo. Naagiza pale mezani, tunakunywa, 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 tunamaliza. Sasa baada ya hapo kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambao kiukweli nilikuwa na jeuri, alafu ni mtu ambaye nilikuwa na kama ni dharau, dharau kweli, kwa sababu unajua kuna watu ambao wana pesa, sio? Hata wasanii baadhi wana hela, unaweza kusikia mashabiki na msanii fulani anadharau, anajiona labda yeye kwenye gari tu atembeage hata kwa mguu, shabiki anamsukuma sijui. Sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwepo na dharau. Yaani kama dharau, dharau kweli mimi nimeifanya. Yaani nilikuwa na dharau, tena nilikuwa nikikudharau, yani nakudharau ila msaada wangu mimi nakupa, ila kwa kukudharau. Kwanza wewe ni nani? Na unaweza ukaja kwangu mimi ukaniambia kitu gani na ukanishauri nini ili mimi nikusikie ama nikuelewe? Unaongea nini? Na kwanza unafanya nini hapa duniani? Yaani nilikuwa naona kwamba nikikuta kama hauna hela, yaani kama huna pesa, mimi kwanza nakuangalia hivi unafanya nini duniani? Si bora ufe. Yaani nakuona yani kwamba kama mdudu sijui kama nini, yani kwamba yani hauna thamani mbele yangu sana. Yani mtu anapokuwa anakuja kuniletea shida. Sasa baada hapo nikaa nimeongea nao wale pale mademo wote ambao walikuwepo pale, walikuwepo kama 15 wote, mimi nikaa nimeongea nao.